Habari, hii ni Mpenja TV na mimi naitwa Jenny Kishai. Kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa klabu ya Yanga kuna taarifa ambayo imeandikwa hivi: klabu ya Yanga imepokea hukumu ya shauri la rufaa yake dhidi ya mchezaji Bernard Morrison iliyotolewa leo na mahakama ya usuluhishi wa michezo yani CAS, na inawaarifu wanachama, wapenzi na mashabiki wake kwamba matokeo ya kesi hiyo hayako upande wetu. Kwa kuheshimu misingi ya upatikanaji wa haki, Yanga kama taasisi iliamini katika mchakato wa kudai haki yake CAS tangu awali, na kwamba matokeo ya kesi hii ni kukamilisha mchakato uliochukua muda mrefu ambao ulikuwa na changamoto ya kuahirishwa kwa utoaji wa hukumu mara kadhaa. Lakini pia Yanga iliamini kwamba ilikuwa na nafasi ya kushinda katika rufaa hiyo, ndio maana ililipa gharama zote za kesi hii. Lakini kwa kutambua na kuheshimu mamlaka za utoaji haki, Yanga imeyapokea maamuzi hayo. Hivyo uongozi wa Yanga unawaomba wanachama, wapenzi na mashabiki kusonga mbele na kuelekeza nguvu zaidi katika masuala yaliyo mbele yetu. Matokeo ya kesi hii hayatoirudisha nyuma klabu ya Yanga katika kupambania haki zake pale itakapoona tu inafaa kufanya hivyo. Imetolewa na mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mbete Mshindo Msolla. Nikukumbushe kwamba mtazamaji wa Mpenja TV, Mpenja TV tumedhaminiwa na K4 Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na salama kabisa kwa ulinzi binafsi, lakini pia ulinzi wa makampuni. Unaweza kuwatembelea kwenye mitandao yao ya kijamii kwa kuweza kujua ni namna gani ambavyo huduma zao ziko bora zaidi. Bila kuwasahau Merere Sportswear, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya michezo mbalimbali ambao wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Bila kuwasahau GF Trucks and Equipment Limited, hawa ni wauzaji wa maroli aina ya Power, lakini pia mashine aina ya XCMG. Unaweza kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa kujua ni namna gani bidhaa zao zilivyokuwa ziko bora zaidi. Mimi naitwa Jenny Kishai. Unaweza kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko kwa jina moja tu la Mpenja TV. Usisahau ya kwamba kwa leo YouTube kulike, kucomment, kushare, kusubscribe, lakini pia kutuachia comment yako pale kama utahisi pia inafaa zaidi. Tufuatilie kote kwenye mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Oh, in! Wow.